Sio tu niliwaambieni, anayesema Chama anajua mpira hajamuona Pacome. Leo wamekuja na mashabiki wao hapa, wamemshuhudia Pacome Zouzoua, wakaulizane kati ya Pacome
Anayesema kwamba wana ukuta wa Yeriko, anayesema kwamba walikuwa ni ukuta wa Yeriko.
na huyo mtu wao Chama, nani mtu, nani anajua boli? Pacome ni quality ambayo imeletwa. Yaani sisi tulilingiwa na kitoto kidogo kutoka Zanzibar, tumeenda kutafuta madini ya mbali.
Kali Yanga, kali Yanga, kali.
Tena KMC walikuwa wanasema umeuza mechi, wao unawaambia wazungumza nini sasa?
Hawa nao wameuza mechi kama walivyouza KMC, kama walivyouza wale wengine, sijui wale wao Asas ya Djibouti.
Sasa
Haya, Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri? Asas ya Djibouti na Simba yupi mzuri?
wewe tupe madini, tupe madini.
Asa si nzuri, asa si nzuri.
Asas ya Djibouti na Madunduka yupi mzuri?
Tuambie goli.
Nao wameuza mechi.
Ah bwana, hapana.
Quality ndio ilikuwa inaamua. Waelewe, wakae wajue kwenye nchi hakuna timu kama Yanga. Sasa namtaka Kisugu mniletee, namtaka
Ah bwana godi wewe.
Salamu zako kwa Ahmed Ally.
salamu, aende kwa mama akamwombe radhi, aende kwa mama Samia.
Kwa nini?
Huu uwanja umetengenezwa kwa bilioni 1, huwezi ukasema umeleta KTV chako nchi 21.
Mchezaji wako bora godi.
Kwa leo Pacome Zouzoua, nimesema Max kacheza vizuri, kaingia kambani, lakini kwa namna ambavyo Pacome amecheza.
Pacome jamani, au Pacome, Pacome. Lakini tunaomba Pacome. Tunaomba Pacome.
Wananchi tunaendelea. Tukutane Tanga Coast.
Hii pengine ndio ikawa salamu kwa Coastal Union wa Boss Wakaya.
Of course Coast ni timu ngumu, tunaiheshimu. Wananchi tunaanza process za kwanza kufanya safari ya kuelekea Tanga. Wakali wa VIPB tutatoa gari ambao utakwenda Tanga kwa bei nafuu kabisa. Kuanzia kesho watu wataona kupitia peji zetu za wanachama wa wakali wa VIPB na Yanga. Sekeli JR, Frank Yanga, Akilimali Makame, Jimmy Kindoki, White Mapesa, Mshamu Yanga, wakina Omi Yanga, wote wataona kwenye hizo peji kwamba tutatoa tangazo la gari la kwenda Tanga. Kwa furaha tulionayo, kama tulivyokuja Mkapa, wote tutakwenda Tanga, tukaujaze uwanja nje na ndani ya uwanja, ili tukamtafune Coast, tukamalizie.
Kwa hiyo mnyama leo hii amekosea wapi?
Hajakosea, ana timu nzuri. Sema Simba hana timu ya kubato na Yanga bado sana. Yaani Yanga ni timu kubwa mno. Yanga usibishane nayo. Ukitaka Yanga ikuweze angezuia kama Tanga. Lakini kubato na Yanga sisi tunapata hasira. Yaani bado tuna hasira. Dakika tunataka 100. FIFA tunavunja sheria yao. Tunavunja sheria ya FIFA. Sisi mechi zetu dakika 100 tunataka. Hatuenjoy.
Namba sita yao vipi?
Hatuenjoy bana, dakika 90 chache wewe.
Namba sita yao vipi?
Sita gani?
Sita yao.
Ngoma.
Ngoma.
Sasa yule mtu kaibiwa mali ya wizi. Mali ya wizi utatishia Yanga. Sisi tumesajili wachezaji kwa mali zetu. Mwangalie Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua mnyumbulifu yule. Wewe, mimi nimemaliza. Oya, tuna vitambaa vyeupe, tunaonesha ushahidi. Wakiinua midomo yao tunainua vitambaa vyeupe vina damu. Ukiona damu nyekundu ujue kaliwa huyo.
Nani huyo?
Mzee wa Unbeaten. Wanaokuta mzuri sana. Wanaokuta mzuri sana Simba. Lakini kwa hao wakina Singida, wakina Toto Afrika, wakina Coast, sio Yanga Afrika.
Kwa hiyo nyinyi dabi yenu mmerudisha nyinyi na Azam FC.
Sisi dabi yetu ni Yanga na Azam. Hii huyu mtani tulikuwa tunamtania leo. Tumemtania tu. Huu sio ushindi, tumemtania, lakini akitaka mechi tutampa. Huu ni utani. Na leo tuko tunaazimisha watani wa jadi. Tumemtania mtani wetu.
Kweli.
Tumeliheshimisha hili taifa kumpiga mtu huyu tano.
Mungu ni wetu sote.
Yani nimetangaza vita kwa Al Ahly. Al Ahly kokote ulipo, kama ulimshindwa huyu Dunduka, huu mziki wangu huwezi kuuweza.
Nje ndani anakufa.
Yani kama Al Ahly ulimshindwa huyu asiyejua mpira, kwa Yanga huwezi kutoboa.
Ndani na nje anakufa.
Kwanza kuhusu swala la ligi, ubingwa wangu ndo nimeshachukua. Tuongee kimataifa huko. Namsubiria Al Ahly tarehe 20, namuweka, namuweka kwake, namuweka safari hii brother. Tusipofika nusu finali ya kafu tuite mbwa.
Usiku wa manane. Usiku wa manane. Usiku wa manane.
Na
Atakufa usiku wa manane.
uwezo wa kuzungumza hivyo kaka, naomba nikuhesabie.
Sasa
Nina Aziz Ki, nina Pacome, nina Max Nzengeli, nina Skudu Makudubela, kule nyuma nina utatu pale nyuma, nina Baka, nina Mwamnyeto, wewe nina mtoto Dickson Job the big man defender.
wewe sasa kwamba ukitaka kusema jina la Pacome sema Maalim.
Wewe unataka nifanye nini?
Hichi kikosi cha dunia brother.
Raundi ya pili mtafunga ngapi?
Kabla hujazungumza raundi ya pili, lile goli la nne kaka umeliona?
Na mganga
Lile goli la nne kaka umeliona? Kama vipi mimi nasusa huu mpira, mimi nasusa.
Unalipa kiwango gani ile goli?
A class. A class ni goli la kimataifa kabisa. Yule Pacome Zouzoua, kama tunataka kumuuza bilioni 20.
Mpaka
Bilioni 20 tunamweka. Baba yule. Baba yule.
Kuna
Asante, asante.
katabia mtandao alijisaulisha.